Karibu tena, tuko katika shule ya upili ya St. Patrick's katika eneo la Makunga viungani mwa mji wa Kitale, ambapo tuko tunachangia mada kuu yetu ya leo, umuhimu wa lugha ya Kiswahili. Moja kwa moja nitazungumza na mwalimu mkuu wa shule hii aweze kutuambia, je, ni kwa nini katika baadhi ya shule wameweka mabango ya kuonyesha kwamba speak in English na wajaweka mabango ya kuonyesha kwamba zungumza katika lugha ya Kiswahili. Hii ina maana kwamba lugha ya Kiswahili haina umuhimu wote katika karne hii ya 21. Nitakushikia.
Asante. Mimi naitwa Bwana Omayo, mwalimu mkuu wa shule hii ya St. Patrick's Makunga Kitale. Ni kweli shule nyingi zinaandika vibandiko vya aina hiyo kwa sababu karibu masomo yote ni ya Kiingereza isipokuwa Kiswahili ambalo ni somo moja tu, lakini hapa sasa tunajaribu kuona ya kwamba asilimia kubwa itachukua sehemu ya Kiswahili. Asante.
Okay, katika masomo ya Kiswahili kuna umuhimu mkubwa katika Kiswahili.
Bila shaka kuna umuhimu mkubwa kwa sababu hii ndio njia moja angalau hata tunawasiliana na wazazi na kila mtu bila shaka. Asante.
Hebu mwalimu tuambie, je, somo la Kiswahili wanafunzi katika shule yako hii wanaichukuliaje?
Naitwa Mwalimu Kibani. Somo la Kiswahili katika shule yetu wanafunzi wanalienzi sana. Wanalienzi sana kwa sababu kutokana na walimu wao sisi ambao tunawaelekeza kwa njia ambayo inafaa, kisha wanaona kwamba kumbe somo hili la Kiswahili ambalo mahali kwingi limechukuliwa kama si la maana, kumbe walimu wetu wanalienzi kwa kuwa sisi ndio wanafuata, bila shaka wanaweza kulipenda somo lenyewe.
Je, katika siku za hapo baadaye ungelipenda pia masomo kama ya sayansi, kama ya teknolojia yaweze kufundishwa katika lugha ya Kiswahili ili iwe rahisi kuelewa, kwa sababu unasema wanafunzi wanaenzi sana?
Naam, kama mwanafalsafa katika lugha ya Kiswahili pia mimi ningependelea, imekuwa tu katika makala yangu ambayo nimekuwa nikiandika katika mitandao ya kijamii, nimekuwa nikipigania somo la Kiswahili na liweze kupata nafasi katika jamii. Ingekuwa bora katika masomo mengine, somo la sayansia la sayansi waweze kutaini ama kuchapisha kazi yao katika lugha ya Kiswahili, ambayo utapata misamiati ambayo inafurahisha na watu wengi wataipendelea.
Sasa wewe kama mwalimu wa Kiswahili katika shule hii unakabiliwa na changamoto gani ili kuweza kuwaelewesha pia wanafunzi kwamba lugha ya Kiswahili ina umuhimu katika jamii?
Shukran, jina langu ni Bianita, mimi ni mwalimu wa Kiswahili katika shule hii ya Mtakatifu Patrick, eneo la Trans Nzoia. Kama ulivyotanguliza kusema, somo la Kiswahili linapitia changamoto nyingi. Moja kati ya changamoto hizi ni uhaba wa walimu, tunao walimu wachache. Jambo lingine ni kwamba wanafunzi wakati mwingine wanaona kwamba somo ama lugha hii inazungumzwa kote kote, nje na ndani ya shule, na wanapuuza namna ama wanapuuza zile sheria ambazo wanahitaji kuzingatia wanapokuwa shuleni ili kuweza kufanya vema katika somo hili.
Asante. Labda wacha nipate maoni ya mwanafunzi mmoja. Kujeni tu nyinyi wote ndio muonekane, lakini nitazungumza na huyu. Je, kuna wale ambao wanasema wale ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili ni hawajasoma kabisa. Nyinyi kama wanafunzi mnachukuliaje swala hilo?
Kwanza kabisa jina langu ni Caleb Langat kutoka shule ya Mtakatifu Patrick Makunga hapa. Ningependa kuwashukuru kwa swala hili. Sisi kama wanafunzi katika shule ya Mtakatifu ya Filipo ya Patrick tunasema shukrani kwa sababu tunaona sisi Kiswahili kuwa ni jambo ambalo linafaa iliwekwe kuwa wazi na wanafunzi wote wanapaswa kuongea. Labda kwa sababu watu wanaona kuwa Kiswahili ni lugha ya watu wa chini, lakini mimi kwangu mimi binafsi Kiswahili ni lugha tukufu, na hata hapo baadaye ningependa kwamba kila lugha na kila somo lifanywe katika lugha ya Kiswahili kwa sababu ni lugha nzuri, lugha inayopendeza na hata pia mimi mwenyewe nafurahia.
Okay. Wewe maoni yako kuhusu lugha nzima ya Kiswahili?
Lugha ya Kiswahili ni lugha muhimu sana katika jamii. Naipenda sana lugha ya Kiswahili, maana lugha ya Kiswahili licha ya zile changamoto tunazozikumba katika lugha ya Kiswahili, pia tuna umuhimu mwingi, maana lugha ya Kiswahili kwanza kabisa inatusaidia katika kuijenga jamii. Maana watu wengi nchini wameionea fahari lugha ya Kiswahili, wanapoenda nje ng'ambo wanatumia lugha ya Kiswahili. Hivyo maoni yangu ni kuwa lugha ya Kiswahili ipewe kipaumbele cha juu.
Okay.
Labda pia ningependa kuwajulisha watazamaji wetu katika kaunti ya Trans Nzoia kuna dhana kwamba wakiweza kumpata yule mtu ambaye anazungumza tu Kiswahili bila kuzungumza lugha ya Kiingereza, wanasema huenda huyu jamaa hajasoma ndiposa anazungumza lugha ya Kiswahili. Lakini pia watazamaji, ningependa kuwajulisha kwamba lugha ya Kiswahili imebobea katika kaunti ya Trans Nzoia, na kama nadanganya tunaweza kumuuliza mwenzangu Nimrod Tabu ambaye anatoka katika eneo hili hili. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, sina la ziada na kupeleka moja kwa moja katika eneo la mwambao wa